Basi nakukaribisha katika somo letu la 37. Tumefika kipengele chetu, namna gani tulivyopata vifungo na laana katika maisha yetu. Tukaona kwamba namba 1 ni kwa sababu ya dhambi ya Adamu na Hawa. Namba 2 kwa sababu ya dhambi za wazazi wetu. Katika hii kipengele ya wazazi wetu walitupea majina. Nataka nikupe ushuhuda. Nilikomaa kwa mjomba yangu, na alikuwa na kijana mzaliwa wa kwanza, kijana barubaru, katoto tu, mimi ndio nimekuwa nikiwalea. So katika hali hii, huyu mtoto alikuwa barubaru, alikuwa anasema maneno yaani hata wazazi wakamupa jina, wakamuongezea jina ambayo akaitwa Kapolis, Kapolis, yaani Kapolishi, kwa sababu kalikuwa kakijana, hata kangesema mimi nitakuwaka polisi nipige watu masasi. Unaona? So mtoto jina ikamea na ikamea na mpaka leo ni mzee, alikuwa anaitwa Kapolisi. Na hiyo jina ilivaa mwili. Siku moja watu wakamkosa, ameshaingia kumbe kwa polisi, ameshaenda kuwa jeshi. Jamani, jamani, majina inafanya kazi, inafunga watu. So huyu kijana akawa askari katika nchi ya Kongo, na mimi ndio nimelea hawa watoto. Saa hii ninavyokuambia, ninavyokupa hii ushuhuda kwa vita ya M23, M23, M23 ambayo imepamba moto Goma. Kijana amepigwa masasi na M23. Saa hii aliyekuwa kijana amenyooka, saa hii ameshakuwa kilema, ameshakuwa na ulemavu, anatembea kibuate kwa sababu ya jina aliyopewa akiwa mtoto Kapolis. Shida wapendwa, hata hii wacha nitawatumia hii video, mwangalie hii video kwa grupu ya wokovu wa kweli. Ninawapa kitu ninachokielewa vizuri sana, nina ushuhuda halisi kwa sababu ya jina. So leo tuko namba 4. Tulishafika namba 4 kwa sababu ya dhambi zako mwenyewe. Unajipatia vifungo na laana. Yaani nikiongelea vifungo ninaongea laana direct. Okay. So kwa saa hii tunataka kuongelea vifungo vinavyotokana na maneno ya kinywa chako mwenyewe. Wengi wetu tulipata vifungo na laana kwa sababu ya maneno ya kinywa chetu. Luka sura 11 mstari wa 30, mstari wa 53. Halafu aliposema maneno haya kwao, waandishi na Wafarisayo wakaanza kumusonga kwa nguvu, kwa kumchokoza, kusema maneno mengi, wakitaka kutega neno toka kinywa chake wapate kumshitaki. Sikia, Yesu alikuwa anafanya deba na Wafarisayo, lakini wakasema wacha tumsongesonge na maneno mengi, kwa lugha ingine tumutupie mambwakela, Yaani tumuulize maswali mingi ili kwa kusema kwake mengi tupate kumutega. Hey. Tumutege kwa maneno mengi. Wakati atasema mengi, kwa hayo maneno tutamutega, tutapata maneno ya kumshitaki. Yaani kuna maneno itamuweka kwa kifungo. Unaona sasa, wakamsonga songa. Unaona, walitaka seme sasa mimi ndiye Mungu wa mbinguni, mimi ndio. Sasa wakapata mahali pa kumfungia kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Unaona sasa? Oh, kwa hivi Biblia inasema kwa maneno mengi hakutakosa makosa. Kwa kuongea kwingi kuna makosa mengi. Unaona? Na kwa sababu ya hayo makosa iliyo ndani ya maneno mengi, shetani anapata nafasi ya kukutega. Katika anga kuna mapepo zinazosikiliza utasema nini, kinywa chako kitatamka neno gani? Ukitamka twabateseka itwe nabahanya, si njo tulileta watu huku. Kama huku Kenya kabisa kuna msemo ati Nairobi hii ni shamba la mawe. Kwa sasa hivi watu wanakula matunda ya hiyo maneno saa hii kabisa. Nairobi hii ama Kenya hii kweli tunakula matunda ya hayo maneno ya kwamba Nairobi ni shamba la mawe. Saa hii tunakula hiyo matunda kwa sababu ya maneno ya watu. Unaona sasa, saa hii tunavuna kwa maneno. Shetani anatega hiyo maneno. Unaona? Yaani shetani anatega maneno. Wacha tusome Luka 19. Hapo kuna mambo bwana. Hapa kuna mwanaume alitegwa kwa maneno ya kinywa chake vizuri na akahukumiwa. Luka 19 mstari wake ni wa 20 na 22. Wacha nimsome huyu moto ili tupate kubarikiwa kumpitia. Biblia inasema hivi, hapa ni historia ya mfalme mmoja aliyepeana talanta. Anasema mfano wa fedha 10 ama talanta 10, akapeana talanta. So kijana huyu watatu akaona nimepewa talanta moja, wacha niende niifiche, kwa sababu huyu mtu ni mkali. So aliporudi wa kwanza kapeana taarifa na baraka ama na faida aliyoipata kwa kufanya biashara. Wa pili hivyo hivyo akaleta talanta alizopewa 5 pamoja na 5 za faida. Walipofikia huyu wa moja akasema, mimi nilienda ficha talanta yako chini ya udongo kwa sababu ninakujua wewe. Wewe ni mtu mkali sana. Unaondoa mahali wewe hukuweka, unavuna kile usichopanda. Wewe ni mtu mbaya kabisa. Nikaona niweke talanta yako, ndio hii, chukua. Hey. Maandiko ikasema hivi kwa mstari wa 22. 22. Akamwambia huyo sasa ni boss, kwa maneno ya kinywa chako nitakuhukumu wewe, mtumwa mbaya. Ulijua mimi ni mtu mkali, nikiondoa lile nisiloweka nikivuna nisiyopanda? Kwa sababu gani hukuweka fedha yangu kwa wabadilisha fedha, nami ninaporudi nipate pamoja na faida? Akawaambia wale waliosimama karibu, ondosha fedha kwake, mukamupe yule mwingine wa fedha 10. Wakamwambia, Bwana, ana fedha ingine, kwani nawaambia ninyi, kile mtu aliye na kitu atapewa, lakini yeye asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitaondolewa kwake. Sasa adui zangu hawa, wale wasiotaka nitawale juu yao, muwalete hapa mkawaue mbele yangu. Kwa maneno ya kinywa chako nitakuhukumu. Kwanza hiyo baraka nilikuwa nimekupa iondolewe na uwekwe kwa kifungo na uwawe kabisa mbele yangu. Unaona sasa shida ya maneno ya kinywa. Oh, ni mavazi mengi hatuwezi weza kuyasoma yote kabisa, lakini maneno ya kinywa chako inategemea. Tuliposoma kule mbele, Biblia inasema kuna nguvu ya mauti katika ulimi. Kinywa yako inaweza kutamka uzima ama kifo. Unaona, kinywa yako inaweza kutamka baraka na laana. So chunga sana kinywa chako, tamka baraka ili upate kuhesabiwa haki. Hata kwa maneno ya kinywa chako unahukumiwa, na kwa neno ya kinywa chako unahesabiwa haki. Vile watu wanazoea kusema, hey, baba, mbele ya yote sisi ni wenye dhambi. Hiyo maneno inakufunga kabisa na unahukumiwa wewe ni mwenye dhambi. Lakini mimi tangu mwaka wa 2002, tarehe ambayo ninaijua vizuri, tangu siku hiyo mimi nilipokea message inayoniambia kwamba Kristo alishanifanya mtakatifu pasipo kilema wala lawama. Na hiyo ndiyo maneno ya kinywa changu. Mimi ni mtakatifu pasipo kilema wala laumu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi nimeinuliwa. Oh, glory, glory. Oh, Baba, asante. Asante kwa sababu ya maneno ya kinywa changu itanipa uzima. Mimi nimebarikiwa. Mimi naenda mbali. Sikia, nilipookoka nikawa najiita Evangelist International. International Evangelist. Na Bwana alitenda hayo. Sasa hivi ninapokuhubiri, ninakuhubiri ikiwa katika nchi za kimataifa. Miaka 16 si rahisi Bwana. Ninapokuhubiria katika nchi za kimataifa, kwa sababu ni kinywa yangu ilizoea kusema mimi ni mhubiri wa kimataifa, International Evangelist Abraham Padon Kakule. Hallelujah. From Nairobi, Kenya. God bless you. And we shall meet again, and we shall meet. I know God will bless you. Na Mungu afungue kinywa chako katika jina la Yeshua. Amen. Amen. Tungoje somo lingine sasa. Amen.